Pengine unaanza kipindi kipya cha maisha yako, lakini unaogopa. Pengine ni kipindi cha kuanza masomo upya, pengine ni kipindi cha kuanzisha familia, pengine ni kazi mpya ambayo Mungu amekupa, pengine ni maisha sehemu nyingine mpya ambayo haujawahi kukaa. Kwa hiyo unaogopa kwa sababu ni mwanzo mpya. Unaogopa utamkuta nani kule, nani ambaye atakuongoza ukiwa uko kule. Wazazi wako unawaacha nyumbani, watu uliozoea unawaacha nyumbani, ni nani atakaye kusaidia ukiwa una shida kule? Nataka tu nikwambie kwamba Bwana yuko mbele yako. Mungu ndio ambaye yupo kule. Yaani wewe hata kabla hujafika kule, yeye ameshafika kule. Ladies, tunatakiwa tuelewe kwamba tunamwabudu Mungu ambaye anatupenda kuliko mtu yeyote duniani. Kwa chochote ambacho tunakutana nacho au mwanzo wote mpya ambao tunauanza, hatuanzi peke yetu, tunaanza na yeye pia. Unaona kwamba tunaanza na yeye pia, na yeye anakuwa yuko nyuma yetu na yuko mbele yetu. Ukisoma Biblia yako kwenye Isaya 52 mstari wa 12 inasema hamtakwenda kwa haraka wala kwa kukimbia. Nasema maana hamtatoka kwa haraka wala hamtakwenda kwa kukimbia, kwa sababu Bwana atawatangulia na Mungu wa Israeli atakuwa nyuma awalinde. Naona kwamba hamtakwenda kwa haraka wala kwa kukimbia. Bwana wa Israeli, shika hapo aliposema kwa sababu Bwana atawatangulia, kwamba Bwana atakuwa mbele yako wewe, mbele yangu mimi, kwenye kipindi chochote ambacho tunaenda kukianza katika maisha. Yeye ndio anayejua, yeye ndio ambaye yuko mbele yetu sisi na yuko nyuma yetu. Kwa hiyo usiogope kwamba itakuwaje huko mbele ninakoenda, vipi kesho yangu itakuwaje. Biblia inasema msisumbukie kesho. Soma kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 34. Iacheni kesho inajisumbukia yenyewe. It means kwamba kesho anayesumbukia ni Mungu. Kwa hiyo usiogope kuhusu kesho, usiogope kuhusu safari mpya ya maisha unayoanza, usiogope kuhusu familia unayoanzisha. Amini kwamba Mungu ndiye kiongozi wa hiyo familia. Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi ya 127 mstari wa kwanza, Bwana asipoujenga mji, yeye aujengaye afanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kwa hiyo wewe kama unaanza safari yako, unaamini kwamba Mungu hayupo kule, labda utumie mbinu zako binafsi, unapoteza muda. Au uwaze mawazo yako binafsi kwamba nikifika kule nitafanya 1 2 3. Jua kabisa tu kwamba maisha yako na kila kitu chako kiko mikononi mwa Mungu. Yeye ndio mtu pekee ambaye anajua kesho yako. Kwa hiyo usihangaike sana kwa ajili ya kesho, itakuwaje kesho, itakuwaje? Mungu yuko mbele yako. Yeye ndio anayeongoza hatua zako. Biblia inasema mwenendo wa mwanadamu aujuaye ni Bwana. Ukisoma kwenye Mithali 20 mstari wa 24. Mwenendo wa mwanadamu aujuaye ni Bwana. Unaona? Kwa hiyo wewe hujui mwenendo wako. Kwa hiyo wewe haujui mwenendo wako, haujui chochote kuhusu kesho, lakini kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo usiogope, usitetereke, kwa sababu hata Mungu alimwambia Mfalme Koresh, ukisoma kwenye ni Isaya 45 mstari wa 2, kwamba nitakwenda mbele yako kupasawazisha mahali palipoparuza. Unaona, hata wewe leo Mungu anakuambia. Mungu alimwambia Mfalme Koresh kwamba asiogope kwa sababu yeye atakuwa mbele ya Mfalme Koresh hata kama Mfalme Koresh hajafanya kitu chochote. Kwa hiyo na wewe leo Mungu anakuambia kwamba yuko mbele yako hata kama wewe haujaamua hayo maamuzi kwamba nataka nikafanye kazi mpya labda sehemu fulani. Mungu alijua kabisa kwamba hiyo kazi mpya utaipata. Alijua kabisa hayo maisha mapya utayapata, na alijua kabisa hiyo season mpya, iwe ya huzuni, iwe ya furaha, iwe ya uchungu, yeye bado yuko mbele yako na hawezi kukupa kitu cha kuzidi imani yako, unajua, wala cha kuzidi ambacho kitafanya imani yako itetereke kiasi kwamba usiamini Mungu hayupo. Bwana, Biblia inatuambia kusoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 inasema Bwana hataruhusu ninyi mjaribiwe kuzidi. Unaona? Kwa hiyo hivyo usiogope. Usiogope, mtumaini Bwana. Unaona, safari yako hii mpya uko na Mungu popote ambapo unaenda, yeye yuko na wewe. Amesema kwa sababu yeye atakuwa mbele yako na atakuwa nyuma yako akikulinda. Hata kabla hujapanda basi, yeye tayari alikuwa ameshafika kwenye basi. Uwepo wake, utisho wake ulikuwa umeshafika kwenye basi. Kwa hiyo unatakiwa uelewe kwamba hata kabla hujaanza hiyo safari ya kwenda huko, yeye Mungu anajua kwamba mimi niko fine, niko ndani ya hili basi, hata kabla wewe hujaingia kwenye basi. Hata kama madereva hawajafanya services ya hiyo basi, lakini Mungu anajua kabisa kwamba tayari ameshafanya services na anajua liko tayari kwa ajili ya usafiri wewe kwenda hiyo sehemu ambayo Mungu amesema uende. Usiogope. Mungu wetu ni Mungu mwema sana. Ninamwamini Mungu kuliko ambavyo nafikiria sometimes. Yes, sometimes nakuwa napata tabu, lakini najua kabisa kwamba Mungu hakuna chochote ambacho amewahi kukiamua kwenye maisha yangu ambacho hakina sababu. Hata wokovu huu nimeupata, hata kabla sijapata wokovu, Mungu alijua kwamba hata mimi kuna siku nitakuja nitaokoka. Kwa hiyo na wewe hata kabla hujapata hicho kitu, Mungu alijua kabisa kwamba ipo siku utapata. Kwa hiyo yeye alitangulia na kuangalia mazingira yaliyopo kule mbele kabla hata wewe hujajua hayo mazingira. Usiogope kabisa. Mungu aliwaambia wana wa Israeli kusoma kwenye Kutoka 23 mstari wa 27, inasema nitatuma utisho wangu mbele yako. Unaona kwamba Mungu anasema atatuma utisho wake mbele yako. Yaani hata kabla hujapita kule mbele, Mungu tayari ashatuma utisho wake. Yaani kule mbele unajua kabisa huyo mtu anayekuja ni mtu wa Mungu. Kama ni kazini, kama ni kwenye familia, hata mapema anajua kabisa familia inaenda kuanzishwa hapa, utisho wa Mungu upo katika eneo hili. Kama ni swala la ndoa, unaenda kuolewa, Mungu yuko mbele yako. Yeye ndiye aliyeanza na wewe na atamaliza na wewe. Usiogope. Biblia inasema kusoma kwenye Isaya 41 mstari wa 10 inasema usiogope. Don't be afraid. Okay? Mungu yuko nyuma yako, anakulinda na yuko mbele yako. Kwa hiyo usiogope, hata kama watu wanakuambia oh, labda hii kozi unaenda kusoma, wengi wamesoma wamefeli. Yeye ndio yuko mbele yako. Usisikize maneno ya watu. Yeye ndio yuko mbele yako, yeye ndiye aliyekupa go ahead ya kwenda kusoma hicho. Watu wanakuambia oh, ndoa hazidumu. Mungu ndio yuko mbele yako. Yeye ndio anayejua kama ndoa zinadumu au hazidumu, kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa hiyo taasisi ya ndoa. Mtu anakuambia oh, nimeshuhudia watu wameenda kufanya kazi vijijini na hawajarudi. Yeye ndio aliyekianzisha hicho kijiji. Kwa hiyo yeye yuko huko mbele, hata kabla hujakijua hicho kijiji, yeye alikuwa anakijua kijiji. Kwa hiyo yuko mbele yako na yuko nyuma yako. Mungu aliwaambia wana wa Israeli kwamba nitatuma utisho wangu mbele yako, kwamba hata kabla wenyewe hawajaanza safari yao ya kutoka Misri kwenda Kanaani, Mungu tayari alikuwa ameshajua kwamba Kanaani kupoje, kunafanya nini, na ndio maana alikuwa anawaambia kuna maziwa, kuna asali, kuna nini. Kwa hiyo Mungu alikuwa anawaambia kwamba wasiogope, kwa sababu yeye tayari ameshapita na ameona mazingira mazuri. Na ndio maana ukisoma kwenye Kutoka sura ya 13 kwamba njia rahisi ya wana wa Israeli kupita ilikuwa ni wapite kwa Wafilisti, lakini Mungu hakuruhusu hicho kitu kitokee, kwa sababu alijua wakipita kule kuna vita, watapigana vita, mwisho wa siku watashindwa, watarudi. Kwa hiyo Mungu akasema piteni hii njia pembezoni mwa bahari ya Shamu. Kwa hiyo hata wewe kabla hujajua kwamba unaenda hiyo sehemu, yeye alikuwa ameshajua, ladies. Alikuwa ameshajua kwamba utakuja kwenda. Kwa hiyo usiogope kwamba oh, Mungu itakuwaje. Season yoyote ambayo upo, hiyo ya kimasomo, kifamilia, kindoa, kisafari, kinini, chochote ambacho unaanza upya au unaenda sehemu upya, don't be afraid. Don't be afraid, my love, okay? Don't do that. Tunamwabudu Mungu anayeishi. Na ndio maana Mungu alipomwambia Musa kwamba nitamtuma malaika aongozane na nyinyi, Musa alisema, Mungu akasema hivi, uso wako usipokwenda pamoja na sisi, usituchukue kutoka hapa. Kwa hiyo na sisi tumesema kwamba Mungu, uso wako usipokwenda pamoja na sisi, usituchukue kutoka hapa. Amesema ndio, uso wangu utakwenda pamoja na nyinyi. Lakini sisi tumeanza kuonesha mashaka. Pengine mwingine una mashaka. Unaangalia, nitaishije kule? Itakuwaje? Hapana, usiogope. Chochote Mungu ambacho anakifanya hajawahi kukosea. Biblia inasema kusoma kwenye Hesabu 23 mstari wa 19 inasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Mungu si mwanadamu hata ajute. Yaani kwamba Mungu hawezi kuamua maamuzi ambayo atayajutia, hawezi kufanya hivyo. Mungu akiahidi kitu amesema, amesema. Kwa hiyo na wewe Mungu anakuambia yuko pamoja na wewe. Kwenye hiyo biashara ndogo ndogo ambayo unafanya, Mungu yuko mbele yako. Yaani hata kama wewe haujabeba hiyo meza kuanzisha biashara, Mungu alijua kabisa kwamba kuna siku utafanya biashara. Kwa hiyo utisho wake umeenda mbele yako kama vile ambavyo utisho wake ulienda mbele ya wana wa Israeli wakiwa wanaelekea Kanaani. Kwa hiyo naye Mungu utisho wake umeenda mbele ya biashara yako. Hata kama hujaanza hiyo biashara, pengine ulikuwa hujui kama kuna siku utafanya biashara. Hata mimi nilikuwa sijui kama kuna siku nitakuwa na YouTube channel, lakini utisho wa Mungu umeenda mbele yangu, nimekuwa na YouTube channel. And sometimes naangalia YouTube channel yangu, I'll be like, oh, hivi ni mimi. Lakini nagundua kwamba mkono wa Mungu uko pamoja na mimi. Kwa sababu kama si Bwana, Zaburi ya 124 mstari wa kwanza, aliyekuwa pamoja na sisi, Israeli aseme sasa. Kwamba tusingeweza kuaccomplish yote tulio accomplish. Biashara zetu tunazofanya ndogo ndogo ziwe kubwa, lakini kama sio mkono wa Mungu tusingeweza. Na mkono wa Mungu ulikuwa wapi? Toka tunaenda, mkono wa Mungu ulikuwepo. Tupo nyuma, mkono wa Mungu unatulinda. Pembeni, mkono wa Mungu unatulinda. Kushoto, mkono wa Mungu unatulinda. Kwa hiyo usiogope.
Na ndio maana hata wanafunzi wa Yesu walikuwa kabla, unakuta siku hiyo wajaenda sehemu hiyo, Yesu anakuwa ameshatangulia. Ndio sasa Yesu akawatangulia. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa anaenda kuangalia mazingira kwamba hii ni sehemu nzuri, hii ni sehemu nzuri. Kama sio nzuri, anaweza kwa sababu wanafunzi wake hawezi kukaa. Kwa hiyo Yesu sehemu nyingi alikuwa anatangulia, hata alivyofufuka kusoma kwenye Luka sura ya 24 mstari wa 31 kwamba alipokuwa mbele yao hata wenyewe walishangaa. Kwa hiyo na wewe usiogope. Uwepo wa Mungu uko mbele yako. Usiogope. Sawa? Alafu kuna mtu huu ujumbe utamvusha hata kama ni mmoja tu. Nina imani Mungu hajaweka hiki kitu moyoni mwangu bila kumkusudia mtu wake. Kama kuna mtu ambaye unaogopa, usiogope. Tunamwabudu Mungu ambaye haelezeki. Sometimes when I think about God, I'll be like, oh, Mungu wangu, wewe ni Mungu mzuri sana. Wewe ni Mungu ambaye unajua hata ya kesho unajua. Yaani wewe ni Mungu ambaye I can't explain. Lakini ni Mungu ambaye haelezeki uzuri wake. Kuna mambo ambayo hatuyajui, lakini yanayajua yote ya ulimwengu huu. Na ndio maana nakwamba mimi ndiye nitangazaye mwisho kabla ya mwanzo. Wewe unaweza usijue hata mwisho wako kama ulikuwa ni huo, lakini Mungu ndiye alijua kabisa kwamba huo ndio mwisho wako. Kwa hiyo ladies, ninachokuomba kama unaona umepungukiwa imani kwenye safari yako mpya unayoanza, kuwa kama wanafunzi wa Yesu. Kusoma kwenye Luka 17 mstari wa 4, walimwambia Bwana, tunaomba utuongezee imani. Muombe Mungu akuongezee imani. Mwambie Mungu, naomba uniongezee imani, niendelee kuamini, niendelee kukutumikia wewe. Unaona? Mwambie Mungu, naomba nikuamini, nikuamini kwa sababu najua kabisa kama nikikuamini wewe, wewe ndio unayejua mbele yangu kupoje. Wewe ndio unayejua nini ambacho nitapitia mbele. Kwa hiyo usiangalie tu maisha ya sasa. Mungu anajua maisha ya mbele yako. Wewe ukijitazama kwenye kioo unajiona maskini, lakini Mungu anakuona wewe ni tajiri. Ukitazama kwenye kioo unaona wewe hauna thamani, lakini Mungu anakuona wewe wa thamani. Kwa hiyo sometimes kuna vitu ambavyo sisi hatuvijui, lakini Mungu. Kwa hiyo usiogope. I hope mtakuwa mmefurahia video yetu. Mungu awabariki sana, awazidishie sana. Ninawapenda sana na asanteni kwa support yenu kwenye YouTube channel yetu. Kwa kweli tunakuwa, tunakuwa, tunakuwa. Mungu ni mwema, na msiache kushare, kusubscribe na kucomment. Ukiona hili jambo ni zuri, unaweza ukamtumia na mwenzio naye akafurahia kwa kweli. Unajua akafurahia na akavuka kwa namna moja ama nyingine. Bye, see you next time.